Which is called April Fool's Day. All of them will be called fools that day. And all their title will change from His Excellency to His Incompetency, from honorable to unhonorable. I want you to post that in all social media so that the president wake up being called His Incompetency William Samoei Ruto. Thank you.
Mr.
Kuna jamaa kuna swali kwako.
Kidogo, ngoja kidogo, nataka kurespond dakika moja. Kwa hii swali yenye huyu mwanamedia ameuliza ati Ruto akisupport Raila kupata hiyo job ya AU, ati sisi Wajaluo tutampigia kura 2027. My friend, hiyo ni vulgar fraction question yenye usiwahi uliza Jaluo hapa, kwa sababu saa hii right now as we talk, Raila tusha register, sisi ni members wa ODM until further notice. Kwa hivyo sisi hakuna siku tutasupport William Samoei Ruto. Tunaombea Raila Amolo Odinga apate hiyo job, apate pesa ya campaign na atoe pay bill zetu, tutakuwa tunamchangia hata kama ni 2 bob per day. 2027 Raila kwa debe. Raila bila kuwa kwa debe, atuweke tu jina ingine hapo ikuwe Odinga. Hakuna, mimi sitapiga kura yangu hadi nikufe niende kwa mchanga kama si Odinga. Mimi nitapiga Odinga Odinga mpaka nikufe. Kwa hivyo hiyo swali yenye umeuliza ya ujinga hiyo swali usiwahi uliza hapa. Bunge la Mwananchi Jacaranda tutapiga Odinga hadi tukufe. Odinga. Hata Odinga akufe, Winnie Odinga akuje. Hiyo Odinga tu itrend. Tutakuwa tunapiga tu kura. Babu Owino pia tumpee jina. Kwa sababu Raila alishatupea watu wangapi? Kama Yesu Kristo ndiye alienda, tunaambiwa alisulubishwa kwa msalaba kwa ajili ya makosa zetu, na hatukumuona na macho na tumeamini Yesu atarudi. Raila Amolo Odinga anaenda tu hapa hapa karibu na ametuachia watu wawili. Ametuachia Winnie, God the Son, Winnie Odinga, na ametuachia God the Holy Spirit, Babu Owino. Bado mjinga mwingine Sulolana anakuja kuuliza hapa, atapigia William Samoei Ruto. Amuoni kama tuko na Odinga mpaka tukufe? Raila akikufa tukichoka na hiyo Odinga tunaingia kwa Winnie Odinga. Tukichoka Raila Junior Odinga. Tukitoka tunabahatisha nani Babu Owino jina ya Odinga. Tunaendelea Odinga mpaka kuifa. Sisi tutapiga kura Odinga hadi mwisho. Hakuna mtu mwingine tutapiga kura. Kwa hivyo ungeuliza hivi, kama Raila akienda hiyo job tutapigia Odinga mwingine, si mtu mwingine Kenya. Ni Odinga hadi tukufe.
Sasa hiyo ni yake. Kuna kitu imesemekana hapa. Bunge la wananchi. Leo William Ruto amekubaliana na watu wa Prime Minister wa Haiti, polisi wanaenda Haiti. Hiyo lazima tuongee hiyo mambo. Wacha waende. Akipeleka watoto wetu Haiti pia atakuwa tu he is incompetent, kwa sababu Haiti is not a place to joke with. Akitaka kupeleka watu Haiti apeleke kwanza familia yake waende tourism pale. Hiyo ndege ya kupeleka polisi Haiti, wao pia wapande waende Haiti, wamaliza hapo wiki 2 ndio warudi, tuone kama wamerudi wazima, kwa sababu hiyo ni dhuluma ambayo anadhulumu nao sisi, na sisi hapa kuna a lot of insecurity. William Ruto anapeleka watoto wetu Haiti kwa sababu ya pesa, na yeye na Prime Minister wa Haiti washajua watapewa pesa ngapi watoto wakienda huko, watakula kwa damu yetu. Hata insurance ambayo inalipiwa wa polisi wakienda Haiti, the insurance company ambao wamepata nao hiyo insurance ni kampuni ya William Ruto, kwa sababu kila polisi akipanda ndege akienda Haiti, kuna millions of shillings akikufa wataregeshewa. Serikali inaandika check, William Ruto anaandika check huku, serikali going to insurance company, na kule yeye ndiye anapokea, the same guy. William Ruto sio rais. William Ruto ni mtu wa biashara, anafanya biashara na serikali, na that's what we call state capture.
Professor, acha Mr. Speaker, nataka niongeze. Mimi ni Eliud Opani kutoka Kisumu Central. Niliwania ubunge huko na hii siasa ya MDD si ndio tumeipiga. Nataka kukumbusha, I like the way you're bringing it, Professor, because we are developing, there is calmness in agro, being Raila has been proposed for.